Tuumba tukupe sifa na utukufu, kunyenyekea mbele zako, kukupa manukato ya maabudu Mfalme. Haleluya.
Karibu sana katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana, ibada ya siku ya KKKT kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambalo lilizaliwa tarehe 19 mwezi wa 6 1963. Nikukaribishe sana katika ibada hii, na tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie zaburi ya siku ya leo.
Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Tutasoma zaburi hii kwa pamoja mistari yote mitatu. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, tutasoma wote kwa pamoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao
milimani pa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao Mungu umeonekana katikati ya maisha yetu wiki nzima. Umeendelea kutupigania na kututetea na kutulinda, na hakika umeonekana katikati ya maisha yetu Bwana. Na hata leo umetuleta katika nyumba yako takatifu ili tukuabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja aliyeingia katika ibada hii. Kutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu utakwenda kusema na watoto wako, nami na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Naomba washarika tuketi katika uwepo wa Bwana. Tutamsifu Mungu na wimbo namba 351. Wimbo namba 351, nataka kumjua Yesu. Namba 351, nataka kumjua Yesu. Nataka kumjua Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimwone Yesu, anizidi kumsikia, Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuombe. E Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, kwa kuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Siku ya Bwana ya pili baada ya utatu, aya ya siku yasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuombe. E Mungu uliye mlinzi wao wote wakuaminio, pasipo wewe hakuna nguvu, hakuna utakatifu. Utuzidishie rehema zako ili sisi tunaomfuata Kristo, mtawala na kiongozi wetu, tusishike mambo yasiyodumu, bali tufuate furaha ya uzima wa milele kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe washirika. Sikilizeni neno la siku ya Bwana ya leo iitwayo siku ya Bwana ya pili baada ya utatu, yenye ujumbe usemao tukae pamoja kwa umoja, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya ya 8 mpaka ya 14. Waefeso sura ya 5 aya ya 8 mpaka ya 14. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hili ndiyo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kama wewe hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe,
Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya wema na ukuu wako Yehova. Asante kwa ajili ya ulinzi ambao Mungu umetulinda na kututunza, umetutetea na kutupigania, umetuokoa na hatari mbalimbali, umeponya maisha yetu Bwana, umeponya kazi zetu, umeponya vyeo vyetu, umeponya biashara zetu, umeponya watoto wetu, umeponya ndoa zetu. Tumekuja kwako Yehova kukuomba na kukushukuru kwa matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kutendea katikati yetu. Tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu, Baba uwe pamoja nasi. Shuka Roho Mtakatifu tuhudumie. Mhudumie kila mmoja aliyeingia katika ibada hii, akutane na ukuu wako, akutane na uwepo wako, akutane na nguvu zako, nguvu zenye uponyaji, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu uko pamoja nasi katika ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru na kupokea, na wote tuseme amen. Naomba ufungue pamoja nami Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 aya ile ya 20 na hata ile aya ya 21. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 aya ile ya 20 na hata ile aya ya 21. Nasoma katika jina la Yesu. Sema amen. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Ndugu zangu wapendwa, naomba nikukaribishe sana katika ibada hii, ibada ya siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 2020. Siku ya leo ni siku ambayo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linaadhimisha kuzaliwa kwake na kuungana pamoja. Kanisa hili lilikuwa na makanisa 7 ambayo vyama mbalimbali vilitoka misionari kuleta injili katika Tanganyika yetu. Na ndipo kila chama ambacho kilikuja kiliweza kujikita mahali kuweka kanisa la Kilutheri. Lakini yakawa yameanza makanisa 7 katika mikoa mbalimbali, na wewe ni mfuatiliaji wa historia hii unajua. Ninachotaka niseme ni kwamba yalikuja kufikia makanisa 7, na makanisa 7 haya ikaonekana kwamba wakae pamoja, wajadili pamoja, wakubaliane pamoja, wawe na itikadi moja, wawe na lugha moja. Ndipo wakakubaliana kukaa na kujadili na kupitisha maamuzi tarehe 19 mwezi wa 6 1963. Ndipo ilipoundwa jina linaloitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambayo kifupi chake ni KKKT. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uitikie KKK. Rudia tena KKK.
Na kanisa hili kusudi ya kuweka pamoja ni ili kudumisha umoja katika kanisa. Bwana asifiwe. Na katika kudumisha umoja huo, tayari mpaka leo hii tunavyozungumza ni dayosisi 26 zimezaliwa ndani ya umoja wa kanisa hili. Na mimi naomba niendelee kukaza juu ya ujumbe huu wa siku hii ya leo unaosema wote wawe na umoja. Sisi sote tunahitaji kuwa na umoja. Na ndipo neno la Mungu katika mistari hii miwili ambayo tumepewa, tunaona Yesu amechukua hatua na mzigo wa kuwaombea waumini baada ya Yesu kupaa mbinguni. Yesu amewaachia kazi mitume ili waweze kuendeleza kazi ya Injili. Na ndipo tunaona kwamba kazi hii ni ngumu, bila maombi haiwezekani. Kwa hiyo Yesu anachukua hatua na jukumu la kuweza kuwaombea waumini wake na mitume wake. Na katika maombi haya ya Yesu Kristo, agenda ilikuwa ni moja tu, ya kwamba kanisa liwe na umoja. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo agenda ya Yesu Kristo. Na kwa nini aliamua kuzungumza hivyo? Na kwa nini aliamua kuombea hivyo? Ya kwamba yeye na Mungu wao ni umoja na wao ni kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu Baba na Mwana ni kitu kimoja, wao ni wamoja. Kwa hiyo maana yake Yesu alichokuwa kikitafuta hapa ni kumuunganisha mwanadamu na Mungu aliye hai, ili Mungu Baba na Yesu Kristo na huyu mwanadamu aliyoko duniani wawe kitu kimoja, wawe na umoja, na ndani yake ya umoja huo kizaliwe kitu kinachoitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa agenda, na agenda hiyo ndiyo ambayo nataka kuizungumzia leo katika ibada hii, na wewe unayenisikiliza kwenye mtandao wa YouTube. Ndugu zangu, umoja huu ambao unazungumzwa, ambao Yesu alichukua jukumu la kuombea, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda bila umoja. Na taifa hili la Tanzania lilipiga kelele sana juu ya umoja, ya kwamba watu wananchi wawe na umoja. Maana yake umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hiyo ndiyo ilikuwa kauli mbiu ya Tanganyika yetu. Na kanisa nalo, na Yesu akatoa mbiu ya kwamba kanisa bila kuwa na umoja haliwezi kusonga mbele. Maana yake kanisa liwe na umoja na nguvu ya pamoja, ndipo kuzaliwe upendo wa kupendana kanisa kwa kanisa. Na ninavyozungumza hivi simaanishi madhehebu, na maanisha kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha kanisa la Mungu. Na ndio maana kanisa la Mungu, tunapozungumzia habari ya kanisa la Mungu, haliangalii madhehebu, linaangalia kanisa la Mungu ambalo lina safari ya kwenda mbinguni. Haleluya! Hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo sio swala la kuangaliana madhehebu. Madhehebu ni sahani ambayo imewekwa, sahani iliyowekwa kwa ajili ya kuwekea ugali. Kwa maana hiyo, kama sahani ya kuwekea ugali, kinachotakiwa wewe ni kung'ang'ana na ugali, sio kung'ang'ana na sahani. Bwana asifiwe.
Na ndio maana wengi unakuta anahama na kwenda hapa na kwenda hapa, anang'ang'ana na sahani. Sahani haiwezi kukusaidia chochote. Kinachoweza kukusaidia ni kile kilichoko ndani ya sahani. Bwana asifiwe. Na ukijua kile ambacho kilichoko ndani ya sahani ndicho ambacho unachoweza kung'ang'ana nacho. Na hilo ndilo kanisa la Mungu tunalolizungumzia, ambalo ndani yake ya kanisa hilo kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Maana yake nguvu ya Mungu ipo na inafanya kazi na inafungua watu na inaponya. Huyo ndiye Yesu Kristo ambaye waliungana na Mungu. Na Yesu Kristo, ili uwe na umoja lazima uwe na ushirika naye. Yesu aingie katika maisha yako na Yesu abadilishe, na akishabadilisha mfumo wa maisha yako ndipo kunakozaliwa neno umoja katika kanisa. Bwana asifiwe. Pozungumzia habari ya umoja, na nimesema kwamba hakiwezi kuendelea kitu chochote pasipokuwa na umoja. Nisikilize hapa. Taifa na taifa haliwezi kuwa salama pasipokuwa na umoja. Nchi ya Tanzania haiwezi kuwa salama pasipokuwa na umoja. Viongozi wa serikali hawawezi kuwa salama pasipokuwa na umoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa bila kuwa na umoja haliwezi kuwa salama. Umoja unaotafutwa ni ule umoja wa Yesu Kristo. Umoja ambao Yesu anazungumzia, aliowaombea wanafunzi, akawaombea waumini, ili waumini hawa waweze kuishi katika umoja wa Kikristo. Na ili tuweze kufika mbinguni, lazima tuishi ndani ya Yesu Kristo katika maisha haya ya Ukristo, na ndipo tunaweza kumudu hili neno la kuishi kwa umoja, na ndani yake kunazaliwa neno linaloitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anasimama na tangaza dhehebu lake. Hatuwezi kuendelea kutangaza madhehebu, badala yake tunatakiwa tutangaze kanisa la Mungu ambalo linakwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na ndani ya kanisa la Mungu sio jengo. Ndani ya kanisa la Mungu ni mwanadamu, mimi na wewe. Unayenisikiliza, wewe ndiyo kanisa. Lipo kanisa la nje na kanisa la ndani. Hatuzungumzii kanisa la nje, tunazungumzia kanisa la ndani ambalo ni wewe, ambalo ni mimi, ambaye umekaa hapa unanisikiliza. Jumuiya zetu ziwe na umoja, familia zetu ziwe na umoja, jamii iwe na umoja, kila eneo kuwe na umoja, makazini kuwe na umoja, kwenye biashara kuwe na umoja, kwenye ndoa kuwe na umoja, familia ziwe na umoja. Bwana asifiwe. Wewe uliyekaa hapa na wewe unayenisikiliza kwa mtandao wa YouTube, ujumbe huu unaozungumzwa kwako ni sahihi kwenye maisha? Hebu tuangalie kwenye jamii tunayoishi, hapo kazini kwako unapoishi, wewe na wafanyakazi wenzako mna umoja? Sio kwamba mnakemeana kama maumbwa. Mna umoja? Ninyi wafanyabiashara mna umoja, mna nia mamoja? Ninyi wafanyakazi mna umoja? Ninyi wafugaji mna umoja? Kwenye ukoo wako Mna umoja? Mmezaliwa watoto 6, mmezaliwa watoto 10, mmezaliwa watoto 2. Yaani afadhali mngezaliwa watoto 10. Lakini wakati mwingine imefika mahali mmezaliwa watoto 2, mnaparuana, unafikiri makuku. Hakuna amani. Mmezaliwa mama moja baba moja, lakini hata sasa hivi ninavyozungumza hivi hamuelewani wala msalimiani, hamna umoja. Kila mtu na lwake anafanya vya kwake. Huo sio umoja. Umoja unaozungumzwa wa Yesu Kristo ni ule wa kupatana, kuwa pamoja, kunia mamoja, kufanya kazi pamoja na kutenda pamoja na kukaa pamoja na kucheka pamoja na kuelewana pamoja na kutembea pamoja. Zungumza hivi, tafakari kwenye maisha yako, kurupuka, nenda katengeneze. Na huyo ambaye mmezaliwa pamoja, mmeshaapizana, mmeshasemeana mabaya, ya kwamba hata nikifa usisogee kwenye kaburi langu, ya kwamba hata nikifa usije kunizika. Baba moja mama moja, wameamua vikao mpaka wamechoka. Na wakati mwingine hamkutani, kila mmoja yuko mkoa. Na wakati mwingine mnakaa Dar es Salaam hii, mnakuna kukutana, hakuna kuelewana, hakuna kupigiana simu, hakuna kusalimiana. Siku mmekutana, babu amekufa mkoani. Wewe kwenye familia hii wewe ndio mkorofi. Wewe kwenye familia hii wewe jeuri. Mpaka kikao kinavurugika, watu wanasambaratika, hakuna kikao kinachoendelea. Si unajua wewe unayeniangalia, si unajua kwenye familia yenu mnavyoishi, si unajua mlivyozaliwa, si unajua? Mkatengeneze leo muwe na umoja. Bwana asifiwe. Umoja tunaozungumza uko wapi? Tumeuona umoja kwenye sherehe, kwenye raha. Tumeona umoja, watu wanaoa kwenye harusi, watu wana send off, watu wanachanga, watu wanachanga mamilioni, watu wanatengeneza umoja. Kumbe umoja huo ni wakula, sio umoja ule wa kutoka ndani ya moyo. Aumwe mtu anataka kupelekwa India, ndio tuone umoja wa Wakristo wanaoingia kanisani, kwamba wanajitoa kwa nguvu zote, wanatoa michango yao wa kuokoa huyu asife. Lakini unashangaa kwenye michango ya send off na harusi watu wanakimbilia, wanatoa mamilioni. Na wanatoa mamilioni kwa sababu kuna kula, kuna mpunga. Lakini mtu akiumwa, kufa na lwako, hakuna kuchangiwa. Na mtu akifa mbio watu wanachanga mamilioni, na wanachanga mamilioni, wanaonyesha umoja. Ni kwa sababu huyu mtu asitunukie, aondoke zake, tukamzike huko. Kwa nini tusichange wakati mtu anaumwa? Kwa nini tusitengeneze umoja wakati mtu anaumwa anataka kupelekwa India? Kwa nini tusitengeneze umoja? Kwa nini hapo tusiweke mapesa hapo? Bwana asifiwe. Hebu tujifunze maisha ya kubadilika mfumo. Tusiendelee kuishi na maisha yale ya zamani. Hebu yani, kadi hii, kadi ya kwanza hujachanga, kadi ya pili hujachanga, kadi ya tatu, kwenye kabati zimejaa kadi 20, 100. Yaani wewe unachanga, tunachanga tu, unachanga, tunachanga. Tuna bahati mbaya sasa wanaochangiana wale wenye viwango vya juu wanachangiana vya juu, wenye viwango vya kati wanachangiana vya kati, wenye viwango vya chini wanachangiana vya chini. Usifikiri kwamba wewe wa chini utachangiwa na yule wa mamilioni atakuchangia milioni 1. Hakuna. Hata yule wa mamilioni atakuletea 100,000. Huo ndio umoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mjomba wangu, yeye ni mamilionea, nataka kuoa, najua atanichangia milioni 2, anakuletea 100,000. Halafu unaanza kunungunika. Mjomba gani huyu? Anawachangia wenzake. Ndio mfumo ambao watu wanaishi. Tuubadilishe huo mfumo. Huo mfumo sio wa Kikristo. Huo mfumo ni wa kibepari.
Mfumo wa Yesu Kristo ni ule wa kushirikiana, wa kukimbiliana, wa kusaidiana katika maisha. Huo ndio mfumo wa maisha. Mnakaa mwaka mzima, jirani yako ukuta moja hamjawahi kuonana. Si ndivyo mnavyoishi? Na mimi hivyo ndivyo ninavyoishi. Tunahitaji kubadilika sasa. Tumejifungia kwenye mageti. Huo sio umoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umoja wa familia, tuna watoto pale nyumbani. Una watoto wawili, una watoto watatu, una watoto wanne, una watoto watano, una watoto wengine wa ndugu. Sikiliza vurumai lake lililoko hapo ndani. Kila siku mnaamua kesi. Watoto wa kike na watoto wa kiume hakuna umoja. Wamezaliwa baba moja mama moja. Kila siku mnaamua, wanakimbizana na visu tu. Mtoto wa kike anakimbiza visu mpaka baba anakimbia anatafuta mahali pa kujificha. Huyo ni mtoto wa kike huyu. Umemzaa mwenyewe mpaka inafika mahali unaanza kujiuliza, hivi ndio tumbo hili lililozaa huyu mtoto? Hii ni mbegu ya kutoka wapi? Lakini ndio mbegu iko hapo ndani. Ndio mbegu iko humo ndani. Ndio umoja. Haya, tuje sasa kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna umoja? Nyie mliooa na kuolewa na mimi, kuna umoja kwenye ndoa? Haya, hela zinajuana kama kuna umoja. Hela zinajuana? Zinafahamiana hela? We mwanamke ulioko hapa kwenye ndoa, unajua akaunti ya mume wako? Unajua mshahara wa mume wako? Wewe mwanaume ulioko hapa unajua mshahara wa mkeo? Unajua? Na unajibaraguza hapa, unajua? Uanze kwenda kufanya zoezi leo, uone, alafu nenda mwambie nataka nione leo, si umesikia yale mahubiri? Nataka nione leo salary slip yako. Usikilize kitakavyowaka hapo ndani. Unatakia wa nini mshahara wangu? Unakuhusu nini? Yaani maswali kibao. Huo ni umoja? Mpaka ndani vimezaliwa vibaka ndani. Nyumba ina geti na magrili. Ina mageti na magrili, lakini ndani kuna vibaka. Na ndio maana wakati mwingine unakuta mama ameng'ang'ania wallet, ameng'ang'ania pochi yake, hakuna, haitoki hapo ndani. Baba naye kang'ang'ania wallet yake, haitoki. Na ndio maana nataka niwaambie, ndio maana waliweka mfumo wa kutengeneza hata taulo, kwamba baba akirudi kutoka kazini, akifika nyumbani, anatoa nguo, anachukua taulo, anakwenda bafuni, anakwenda kuoga. Lakini kuna baba watu wangapi ambao wanafanya hivyo? Wababa wengi wakifika kutoka kazini, anavua shati, anavua na fulana, anachukua taulo anaweka hapa begani na suruali amevaa, anakwenda bafuni. Kwa nini? Huku kuna wallet, huku mfukoni kuna wallet. Akiiacha tu imeshaibiwa tayari. Na ukija kuuliza unamuuliza nani? Wallet yangu umeiona? Kuna fedha zangu niliziacha hapo, uliziacha wapi? Uliniambia kwamba una hela wewe. Umeibiwa. Vibaka wako ndani. Mnaweka magrili lakini vibaka wako ndani. Hayo ndio maisha. Huo ndio umoja kwenye ndoa. Umoja atakuwa mpange pamoja mipango, mpange pamoja. Wewe mama na baba mpange pamoja, mnaweka mezani mipango yenu yote. Fedha mnaweka mezani, mnapanga. Haya mama, mnapata mshahara shilingi ngapi? Babu, unapata mshahara shilingi ngapi? Weka hapa. Si tumesema kuna umoja, si tumehubiriwa leo kwamba kuna moja. Weka mshahara wako hapa na mimi naweka hapa. Haya tupange. Huu mshahara, hii hela tugawane, hii tunapeleka tunalipa ada, hii tunafanya hivi, tunakwenda kujenga, hii tunafanya hivi. Kuna wanawake wengine wako hapo wanapata mshahara mkubwa kuliko waume zao. Halafu kila siku naomba nauli. We mke wangu we, mbona unapata mshahara mkubwa? Kwa nini lakini tunanyanyasana, tunatesana namna hiyo? Hivi nani alikutuma unioe? Wewe si ndio umesema unataka umenioa unitunze, unihudumie? Nipe. Nipe, nataka kwenda kazini, nipe. Mnakomoana au mnafanyaje? Huo ndio umoja wapendwa. Tubadilike. Na wakati mwingine sasa baba naye anafika mahali anasema sasa Ngoja nachukua shilingi 5,000, haya hiyo hapo. Kila siku hiyo hapo. Kila siku hiyo hapo. Na wewe baba jifunze maisha mengine kubadilika. Kama mshahara wako 1,500,000, weka hapo, mpe mke wako akae nayo hapo, atatunza tu. Wanawake ni benki nzuri sana, atatunza. Bwana asifiwe. Lakini kuna wanawake nao wengine nao wakorofi kweli kweli, unamwekea mzigo wote hapo, mara sijui imepita sufuria kanunua, mara imepita sijui nini kanunua, mara sijui kitu gani kanunua. Umemwambia bwana hiyo fedha itoshe mwezi mzima, wiki mbili hela imeisha, hela imeisha. Imeishaje? Mbona tunataka kutesana? Ndio umoja huo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuishi maisha ya mabadiliko. Tusiishi maisha, wakati mwingine tunaishi maisha walioishi wenzetu, walioishi mababu na mabibi. Badilika, ishi maisha ya Kikristo kama madhabahu inavyokufundisha. Weka mipango yako mezani. Kuna baba wengine nakwambia wababe kweli humu ndani, hamshirikishi mkewe hata kimoja. Unasikia kanunua gari liko hapo, anakuja tunafungue, mama anashangaa tu, anangami macho tu. Hey, hivi kanunua gari. Wakati mwingine hata maombi, tuwe na umoja, tuwe pamoja hata kuomba. Tujulishane hata safari unasafiri, mjulishe mwenzako, mjulishe mmeo, mjulishe mke wako. Umoja huo kwamba kesho nasafiri. Wakati mwingine nafika mahali baba ndio yuko kwenye zamu ya kuomba siku hiyo usiku, wameshakula chakula, ndio umepewa nafasi ya kuomba baba. Haya, unaomba, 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 unasema Mungu naomba unisaidie, kesho nakwenda Mwanza. Alafu mmemaliza maombi, mama anauliza, hey, kumbe kesho unasafiri. Anamjibu anamwambia, si umesikia kwenye maombi? Kweli maisha gani wapendwa? Haya ni maisha gani? Sio maisha ya kutesana kweli haya. Sio maisha ya kutesana. Ndio maisha ya umoja tunayozungumza. Kanisa liwe na umoja, Wakristo wawe na umoja, familia ziwe na umoja. Ndio haya. Weka mipango mezani. Mwambie mke wako, bwana nataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mshirikishe mkeo. Kuna wengine wanaamua kuwashirikisha ndugu zao, mama au baba au ndugu yake, baada ya kumshirikisha mkeo. Mshirikishe mkeo, huo ndio umoja. Mke wangu unaonaje? Tufanye hivi, tufanye hivi. Hivyo hivyo. Anakileta na kesho tufanye hivi, unaonaje mke wangu tuanze kujenga? Hivyo hivyo ulivyofikiri. Wewe kitu na wewe utoe mawazo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umoja katika malezi ya watoto. Sio kwamba tufike mahali mtoto mzuri ndio wa baba, mtoto mbaya wa mama. No. Tuishi maisha ya umoja, ya kushirikiana, ya kushibana na kusaidiana na kupendana. Ndani yake uzaliwe upendo. Tubadilishe mfumo wapendwa, maisha ya kuishi. Tujifunze kubadilika na kubadilisha mfumo. Tuishi mfumo wa umoja kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto na kwenye jamii tunayoishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Ninaamini leo umebadilika. Anza kidogo kidogo. Mwingine anaweza kawa na kushangaa. Anza kidogo kidogo. Kama hakuja kwenye ibada leo anaanza kukushangaa. Hiki nini tena hiki? Hiki nini tena? Wewe endelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama nikuombee. Pandisha mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mikononi mwako. Wewe ni Mungu uliye hai. Nimetamani sana kwenye maisha yangu kuwa na umoja na ndugu zangu, kuwa na umoja na ukoo wangu.
Kuwa na umoja na majirani zangu, kuwa na umoja na watoto wangu, kuwa na umoja na wazazi wangu, kuwa na umoja kwenye ndoa yangu, lakini sijawahi kuuona. Leo ninaomba Roho Mtakatifu, shuka sasa, utuguse, turudishie umoja wetu ulioutangaza Yesu kwamba wewe na Baba ni wamoja, na sisi tujalie neema hiyo ya kuwa wamoja kwenye maisha yetu yote na kanisa zima, katika jina la Yesu. Omba mwenyewe, ombea sasa. Wewe unajua familia yako, unajua ukoo wako, unajua majirani zako, unajua unakofanya kazi, unajua unakofanya biashara, unajua namna ulivyokuwa ambako hakuna umoja, kumezaliwa chuki. Hebu omba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mweza, nguvu yako haishindwi. Katika jina la Yesu, ninaachilia uweza wako, ninaachilia nguvu zako, ili tukaurithi uzima milele katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwenye rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, tujalie neema hiyo. Nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Chukua sadaka yako,